Mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan mabad. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fiqh Siyam, ama ukipenda kiite ufahamu wa funga, kipindi ambacho tunazungumzia mambo muhimu muhimu ambayo wewe mpenzi mtazamaji Muislamu unajitambua, ambaye unataka kuingia katika ibada hii adhim, ibada ya funga. Tumebakiwa na masiku chache, muda unayoyoma, ni lazima uyafahamu. Hii ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo sio vizuri tuingie kwenye ibada huku tunafanya makosa ambayo yatakuwa yani kutufanya sisi tudhalilike ama tuwe waduni, ama vile vile saumu isikubalike kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya kutojua. Na ndio maana tumekuja na kipindi hiki, tunachukua mambo muhimu muhimu. Na naye Sheikh wetu ambaye anaendesha kipindi hiki, Sheikh Talib. Sheikh, nipatie nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza ama tulikwamia katika sehemu ambayo tunazungumzia michezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na nikaelezea kwamba mwezi wa Ramadhan umekuwa ndio mwezi ambao watu wanapenda sana kufanya michezo. Yaani kweli watu hawaendi disco, kweli watu hawaendi bar, lakini kuna michezo mingine ambayo wanasema kuna karata, kuna kiram, kuna PlayStation na mengine na mengine ambayo yapo, ambayo sijui hukumu zake ni vipi ikiwa sio Ramadhani, lakini yanakithiri sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sasa ni vijana wanasema tunasukuma muda ili tuhakikishe kuwa muda wa iftari unakaribia, basi inabidi tupoteze muda kwa vitu kama hivi, kwa michezo kama hii. Hukumu yake iko vipi na je tunatakiwa kufanya vipi Sheikh?
Kwa kweli hii ni jambo nasema, hii ni wabaun ijtimai, ni maradhi ya kijamii ulimwengu wote wa Kiislamu. Ukipita nchi nyingi sana, manake jioni ni michezo, usiku wakati wa tarawih na wakati wa tahajjud ndio michezo zaidi.
Ndio.
Mambo hata wale ambao hawana karata hununua mwezi wa Ramadhani, lakini ovu zaidi karata zenyewe zitachezwa na wake za watu.
Sawa sawa.
Huyu kakaa mpangaji katika nyumba moja, wanawake na wanaume wanacheza keramu, wanacheza karata na maeneo mbalimbali yanayochezwa. Kwa kweli ni tunapoteza wakati, tunapoteza dhahabu au kuliko dhahabu, kuliko almasi, kuliko mali yoyote tunayoiona sisi mali katika nchi yetu au katika dunia hii. Kwa sababu nitasema hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi imekuja, yanzilu rabbuna fi thuluthi al-layli min al-layl, fi thuluthi al-layl, anateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuanzia, nikisema thuluth, saa 8, saa 9, Kiswahili nasema anateremka saa usiku wa manane,
Sawa sawa.
anateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khilafu za fuqaha, watu wa tafsiri wengine wana inzali bimaana kadha wa kadha, sitaki kuingia katika malumbano ya watu wa tafsiri, maana kuna bimaana jaa, bimaana inzali, bimaana rahma, bimaana alqudra.
Ndio.
Ala kulli hal, wote ni Waislamu na kulluhum musibun, wana nia nzuri. Sasa akishateremka katika ulimwengu wa dunia, anasema, anaita, ananadi, hal min sa'ilin, hal min mustaghfirin, hal min kadha wa kadha. Je, kuna mtu anayetaka asamehewe madhambi yake? Wakati ule watu wanacheza keram, wanacheza bao, wanacheza karata. Je, kuna mtu ana matatizo kazini kwake? Je, kuna mtu ana matatizo na familia yake?
Ndio.
Je, kuna mtu ana madeni? Ndio wanazoona kaza, hal min kadha, hal min kadha. Ana adidi, ana hisabu mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mengi sana. Ndio nikasema hasara. Wakati ule watu wako katika michezo, wengine wanakesha mpaka alfajiri na karata na nini, lakini adha wa amar, Jambo baya zaidi, marungi, miraa wanaita wenyewe.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Watu wanakesha humo tena baada ya salati al-isha wanakuja katika miraa mpaka na miraa hakuna njia nyingine, wala sikuongopeni mtu. Ule ni ulevi kama vile vingine.
Allah.
Miraa ni ulevi, hata kama wataupenda watu dunia nzima. Midhali unampoteza mtu akili yake, na ushahidi ni huu, mshakula ile wanasema wenyewe ushahidi, anahisi kama hii Dar es Salaam yote mali yake. Sasa huyu hajalewa, anahisi sisi wote watu wanawake, majumba yote haya ghorofa Dar es Salaam, Kariakoo, Ilala, Oysterbay, yote mali yake. Yanaharibu sauti, yanaharibu, yanaondoa nguvu za kiume, yani vitu fisadi kubwa sana. Kwa hivyo madhara yake ni makubwa sana watu hawa wanaotumia wakati huu Mwenyezi Mungu aloweka, wafihi laila khairun min alfi shahr. Kuna usiku mmoja ni sawa sawa na miaka 83 anapewa mtu yuko katika taa, anaandikwa yote watu yanawapita haya wako katika michezo.
Subhanallah.
Kwa kweli tunawaomba na maimamu wenzetu, mashekhe wenzetu watoe hutuba hizi kabla ya siku hizi za Ramadhani na ndani ya Ramadhani vile vile. Kwa hivyo hasara ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu awarejeshe katika mstari wa haki.
Sawa sawa Sheikh. Umezungumzia sana upande wa usiku. Je, watu ambao wanapoteza, kwa sababu Sheikh, kuna msemo saa zingine mara nyingi watu wanahimizwa angalau Ramadhani ikiisha mtu awe amekamilisha qiraa, kusoma mashaf nzima, ile Qur'ani nzima awe ameisoma. Kwa hivyo ukigawanya unakuta kwa siku unamaliza juzu moja, juzu moja, juzu moja. Sasa mtu anaweza akasema tayib, mimi nimeamka alfajiri, nimeswali, nimemaliza, nimeketi, nimesoma Qur'an, nikamaliza juzuu nzima nimeimaliza. Manake upande wangu kwa siku ile mimi nishamaliza lengo langu la juzuu nzima. Adhuhuri, baada ya dhuhuri niko free, wenzangu wako free, tukachukua keram tukaanza kucheza, kuvuta vuta muda, wenyewe wanasema huna usingizi, huna nini, basi unaona afadhali ucheze michezo mingine, karata na nini mchana wa Ramadhani. Je, vijana mtu ashasoma Qur'an, manake huwezi kusema ungetumia muda ule kusoma Qur'an. Mimi nishamaliza lile lengo la siku, mimi nishalimaliza, lakini nataka sasa nijipumbaze moyo wangu kwa vitu kama hivi.
Na
Nasemaje Sheikh?
wanasema wanazuoni hile ni lahun laibun wa lah, yani michezo ambayo inapoteza wakati.
Tayeb.
Wanasema hii hawaharamishi katika kipande kama hicho, lakini wanasema si vizuri, inavunja moyo wa mtu.
Tayeb.
Hawajasema anapata madhambi katika maswali, mtu kanani amesoma Qur'ani labda akaona labda acheze ile karata nini, si haramu, lakini wanakataza kwa sababu inavunja nafsi, mtu anamili zaidi. Na baadhi ya wanazuoni akiwemo Sheikh Abdullah, Mungu Abraham, Sheikh Abdullah Al-Farisi, Abdullah Saleh Al-Farisi aliotunga tafsiri mara ya kwanza, alitunga kitabu kutaja vitu kama hivi.
Ndio.
Anasema hivi vitu vinaleta mikosi na nuksi katika nyumba, bali vinazidisha ufakiri. Nyumba yote inayochezwa bao sana, inachezwa karamu sana, maana nini? Watu hawaendi kazini, au wakienda kazini wanarudi haraka waje kucheza bao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unaona wanazuoni wameangalia falsafa za ndani katika hivyo vitu. Kwa hivyo hapa hata useme anapata madhambi, lakini anapoteza fadhila. Bora kuangalia vitu vingine, mathalan Africa TV kuna vipindi vya mawaidha, kuna Qur'ani, kuna mashindano ya Qur'ani, kuna vitu kama wahalo majarra.
Sawa sawa Sheikh. Okay, nadhani hilo limeweza kueleweka sana Sheikh, na vijana wamepata ujumbe kama huo. Kuna swala lingine ambalo lipo nalo ni swala la mtu amefunga, lakini sasa akawa ni mtu mwenye kusema uongo, akawa ni mtu ambaye anafanya mambo mabaya mabaya, anatukana watu, anasema uongo, haachi maneno mabaya. Je, mtu kama huyu kwanza saumu yake iko vipi ikiwa mtu hajiepushi na maneno mabaya?
Huyu mtu amezungumziwa katika hadithi Qudsi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hadithi Qudsi maneno ya Mwenyezi Mungu anaabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani. Kwa hivyo wamesema anawezekana mtu kafunga, walaisa min rubba saim Laisa min saumihi illa aljuu wal atsh. Anaweza kana mtu akafunga lakini hana anachopata isipokuwa njaa na kiu.
Subhanallah.
Kutwa masaa 12 nimekaa nafunga nasema, lakini ni kiu na njaa. Ina maana huyu anasoma hana kitu. Kama gunia lile unakutia muhogo hamna kitu, kama kiroba unataka sukari hamna kitu. Ndio huyu mtu anaiteta, anasengenya watu, kutwa kutukana watu katika ule mwezi wa Ramadhani. Haya nini nasema mambo ya ligi, yani kushindana ile nini na nini. Huyu ndo akasema hakuna illa aljuu wal atash.
Subhanallah.
Kwa hivyo mtu ajilinde, na tukasema kujipamba kwa tabia zile za Kiramadhani.
Ndio.
Mtu kuwa katika maeneo haya, anaweza akarudi kazini akalala akapata nguvu kidogo, akaenda kusali al-asr mathalan, akakaa msikitini kule kusikiza darsa, akarudi nyumbani kusubiri kidogo, labda mchukua usingizi, anaingia katika kufuturu, anajitayarisha au analala kidogo, anakwenda tarawih. Ile kupanga mtu namna yake na nani namna. Kwa hivyo tuna hofu sana watu wengi, Mungu atunusuru, tunafunga lakini hatupati thawabu za saumu.
Sawa sawa.
Ndio tatizo lake hilo, kwamba watu wamekaa kuteta au kupita huku kufanya majungu, kutaka kujua aibu za watu, huyu kala nini, huyu kafanya nini. Haya mambo yote hayapendezi, yanamharibia mtu saumu sana, ajiepushe.
Bora mtu ajiepushe. Okay, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi kuendelea na kipindi chetu.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki ambapo tunazungumzia swala zima la fiqh siyam, mafahamu wa funga, ambapo tunazungumzia mambo muhimu muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyafahamu kabla hajaingia katika ibada hii, na tumezungumzia masala ya kupoteza muda kupitia michezo mbalimbali ambayo Sheikh ameweza kuelezea kuwa usiku tunapotumia tunajikosesha mambo mingi, na vile vile tunapofanya mchana inakuwa moyo unakuwa ile imani inashuka, ingawa si haramu kama alivyotangulia kusema Sheikh, lakini vile vile inatukosesha sisi, moyo unakuwa mgumu, unakuwa hauna yule unyenyekevu zaidi kama ukiwa umefunga unamcha Mungu. Na vile vile Sheikh akazungumzia masala ya mtu kuwa muongo, kuzungumza mambo mabaya, anakuwa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ni sawa na mtu kukaa na njaa mchana. Kuna watu ambao saumu zao zikubaliwi kiasi ya kuwa mtu anakaa na njaa peke yake kwa sababu ya yale ambayo alikuwa akiyazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na kuwa miongoni mwa watu kama hao. Sheikh, kuna jambo lingine, kuna masala ya kibiashara. Kuna watu wanatofautiana katika biashara, na kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanajulikana kwa lugha, hata nitumie lugha ambayo watu watanielewa. Kuna mama ntilie, watu ambao riziki yao ni kupitia chakula. Huu la kwanza. Na wa pili, kuna watu wana mahoteli, hoteli, migahawa kabisa, hoteli ambayo watu wanakwenda kula na ni Waislamu. Sasa je, inakuwaje katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hawa wawili wote hili ndio pato lao, wanategemea humu ndani. Mtu ana hoteli yake na anajua kufika kwa Ramadhani imeingia, Waislamu wanafaa kufunga na mimi nafunga, lakini je, nitafungua hoteli yangu ili Waislamu ambao hawakufunga waje kula, ama inakuwaje kuwaje Sheikh?
Naam, swala nyeti sana katika nyakati zetu hizi, na mimi nimependelea sana swala hili kuulizwa. Nimeulizwa alhamdulillah, katika matatizo makubwa sana ya ulimwengu wetu wa Kiislamu, hasa nchi zetu hizi za kwetu Tanzania hapa, watu tena ni Waislamu wanafungua migahawa au hoteli, au wengine hawana migahawa na hoteli, hao kina mama ntilia wanauza chakula mchana wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Hii ni haramu, tena ni haramu kubwa sana kuwalisha watu mwezi, maanake wewe ndio sababu. Huyu mtu moja kwa moja ataulizwa siku ya Kiyama, yeye ndio sababu ya munkari huu, yeye sababu ya maasi haya, yeye ni sababu ya watu kutofunga.
Ingawa wanatoa hoja wengi, mimi nitakula nini na sikukuu iko karibu, wanangu watavaa nini na hivi, lakini mtu akama mwenye nia, kwenye nia kuna njia.
Ndio.
Ushajua Ramadhani inakuja na mimi nitakuwa hivi, atajipanga katika eneo moja au jingine kubadilisha biashara. Kwa mfano, sisi huwa tunaambia baadhi ya jamaa, usifungue hoteli mchana, uza futari,
Ndio, na wengi wanafanya hivyo mashallah.
uza futari jioni, mapato yako yale yale au zaidi. Uza kahawa, uza visheti, uza nini, ili lile eneo kama madaktari wanavyotushauri, kama unaumwa vidonge usile mchana, kula baada ya magharibi, nguvu ile ile wanasema, na taratibu zile zile. Wanasema mwili wa binadamu unabadilika, unafuata system ile.
Ndio.
Kwa hivyo ziko njia mbadala, kwenye nia pana njia. Ushajua. Ama wengine kwamba wanaweka pazia la kijani,
Kabisa.
pazia la kijani, Mungu atazuiliwa na pazia la kijani?
Asi yeye anapikia watu ambao wameruhusiwa kula. Sasa kwa hivyo anaweka ili isiwe udhia kwa wengine.
Kwa hivyo mtu hata katika dini yetu, man kana minkum maridhan au ala safarin, hawa mgonjwa na msafiri bado anasiwa wale barabarani. Na tulisema hata mtu alioanza saumu nchi ya mbali, kaanza Dubai, siku 29 zimemfikia hapa kule Idi, atakula lakini hali barabarani wala mbele za watu, atakula chumbani.
Sawa sawa.
Na mwanamke ambaye yuko katika siku zake vile vile anakula chumbani. Si kama hali hadharani na hata watu wote wanamuona namna hii. Kwa hivyo kwa kweli hapo panahitaji makhatibu wenzetu, maimamu wenzetu, mwezi huu umefika na mwezi wa Shaabani, iwe ni kusimamia jambo hilo, kuwapa watu nasaha katika hutuba za Ijumaa, katika michanganyiko mbalimbali, watu wawe na mwamko katika jambo hili.
Sheikh, nikatize hapo katika swala zima la mahoteli. Mimi nikiwa na hoteli yangu, lakini najua fika kuwa wanaokuja wengi wao aghlabu wao sio Waislamu. Je, mimi kitu gani kitaniharamishia mimi ama kitanifanya mimi nisifanye chakula mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati mimi walengwa wangu sio Waislamu? Wanaokuja kula wengi wao, kuna mama ntilio anafanya kwenye sehemu ambazo yani wasiokuwa Waislamu ni wengi. Je, mimi nitalazimika kuacha ama ni bora niache ama bora niendelee kwa sababu wanaokuja kula sio Waislamu?
Hiyo sio hoja na wala haikubaliki kisharia, bali madhambi yako pale pale, kwa sababu nitawarudisha nyuma watazamaji watukufu na wengi wanaangalia katika masala katika usuli alfiqh, wanazuoni wamevutana kwa njia nzuri, lakini je, asiyokuwa Muislamu vinamhusu vifungu vya sharia ya Kiislamu au havimuhusu? Yani asiokuwa Muislamu, mathalan Mkristo au Budha au Yahudi, analazimika kusali sala tano, ndo hapa, au kutoa zaka au kulisha maskini au vipi?
La. La.
Swali hilo hapa kuna munakasha, kuna hiwar, yani wanawazuoni kuna kambi mbili hapa.
Ndio.
Ahlul kitab au hawa wanasema ghairu muslimin mukhatabuna bishara au ghaira mukhatabun, ndio hiyo ninayokuambia. Sasa wanawazuoni wengi wanasema hawa ambao unawaita wewe hoteli mathalan, wanasema huyu si Muislamu, kwa hivyo nina haki ya kumpa chakula. Sisi tunakwambia la, hapana, huyu analazimika kufunga japo kwamba si Muislamu, kwa sababu kakataa Uislamu.
Lakini yuko kwenye umma.
Ndio maana wataulizwa siku ya Kiyama, alam nakum minal musallin, wala wataulizwa hamkuwa katika wanaosali? Kwa nini? Na vile vile kaja wala yahudhu ala taami almiskin, hawasisitizi kupewa chakula na kulishwa maskini, ile wao nao inawahusu. Wakasema kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tukicheza tukazunguka duniani na watu wengine. Kwa hivyo wanazuoni wanaipa nguvu kauli hii kwamba wale ni walengwa, manake wa kisharia vile vile hufai kuwapa wala hupate, manake utakuwa unasaidia maasi.
Subhanallah. Hapo hapo pia pengine saa zingine kuna watu hawana mahoteli, lakini wao wanachukua chakula kwa oda kwenye maharusi, kwenye sherehe mbalimbali, Hasa hasa siku hizi kuna kina mama wanatengeza keki hizi, wanakuja watu wasiokuwa Waislamu, wana sherehe zao wanawatengenezea. Sasa imetokea Ramadhani kama hii, mtu anakwambia bana, tuna harusi, tunaomba keki nzuri, wewe mtengenezaji keki nzuri. Je, wao wana sherehe yao tu ya harusi mathalan ya nini, na ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dhambi itakuwa pale pale ama hii ni dharura imetokea na nini?
Sisi tuna kifungu tunasema babu saddu dharaa, mlango wa kujizuia jambo ambalo unahofia litatokea. Usipojenga ufa utajenga ukuta, watu wanasema ndio hii babu saddu dharaa.
Ndio.
Sasa kuna hatari hii keki ninayoitoa ikienda kutumika katika vyakula vyao wakati wa mchana au sasa ni kuzuia.
Okay. Tukae mbali nazo.
Ni dawa ni kuzuia, naam, ni kuzuia. Na hii mlango huu ni mpana sana. Nitakutolea nani moja tu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliukata ule mti wa shajara bai'atu Ridwan, ule mtume alipokwenda Maka akakaa pale akazuiliwa, hakuingia, akakaa chini ya ule mti.
Ndio.
Baada ya kufa mtume watu wakawa wanakuja, akaogopea utakuja kuwa mzimu, akaukata. Na sisi tunaogopea hizi keki ambazo wanataka watu hao sio nani, inawezekana wakazipeleka hapa au hapa au wakati huo mwingine. Kwa hivyo kwa sheria ni ile inaitwa babu sadu dharia, kuzuia jambo lisije likatokea.
Sawa sawa Sheikh. Hapa hapa kwenye, kwa sababu nataka tu watazamaji waelewe zaidi, wafunguke masikio katika masala ya hoteli. Kuna hizi hoteli ambazo ni za kulala, watu wanakwenda, wengine wanaziita guest house, ni za wageni, za watu kulala, lakini vile vile tunaelewa kwa kuna baadhi ya machafu hutendeka pale ndani, na mtu anaweza akawa Muislamu akawa amefungua hoteli kama ile kwa sababu ya mtu msafiri aje apumzike pale, mgeni, mtu ana mgeni wake anamweka pale, yani masala ambayo yapo. Sasa tutaki tuingie kule ni haram ni halal, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu hauzi chakula, lakini anafanya khidma hii, anakupatia chumba kwa ajili ya kupumzikia, na pale pale kunaweza kukaja watu wakafanya maasi ambao sio Waislamu, lakini wamekuja pale kwa ajili ya kufanya starehe zao za uchafu. Je, wewe kama Muislamu ndani ya Ramadhani, sehemu kama ile unafaa kuifungilia mbali ama utasema madamu si Waislamu waliokuja basi wallah waendelee?
Anatakikana kwa Muislamu akijenga sehemu hizi wanaita nyumba za wageni, akijenga iwe neno lake kuwasaidia wale ambao watu hawana pa kukaa, na kuweka masharti asokuwa na mume asiingie mathalan, au mtu na kuna yale masharti kulinda mipaka isiingie mambo ya uzinifu.
Ndio. Sawa sawa.
Ajitahidi kwa njia zote zile. Sasa ikiwa mtu kapenya kwa njia za hadaa, yule Muislamu hana tatizo, habebi la taziru waziratu wizra ukhra, lakini aoneshe na kweli kuna msimamo, haingii mtu bila mke wake, au lete cheti cha ndoa au hivi au hivi.
Habibi dhimala jitihada. Sawa sawa. Sawa sawa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kuelewa masala haya ambayo tumeweza kuyazungumza. Akili kichwani mwako wewe ambaye unafanya biashara ya hoteli, wewe ambaye unauza vyakula. Sheikh amesema wala usijipe tabu. Wewe uza baada ya magharib, wala usitie wasiwasi wote. Wewe baada ya magharib ama uza futari yenyewe, uza na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa kile ambacho kwa nia yako safi. Kwa unauza magharibi kwa sababu unajua mchana inaweza ikaleta shida na ukajiingiza kwenye dhambi ambazo ulikuwa unaweza ukaziepuka. Kwa hivyo Sheikh ameelezea kwa undani kabisa. Wewe sasa ni kutia manani, ikiwa kuna mtu unamjua anafanya biashara kama ile, nenda kampatie nasaha, nenda kampatie wasia ili asiwe ni mwenye kuangamia wakati huko ana ibada kubwa ya funga ambayo tunataka kusamehewa madhambi, wewe unajiburugiza madhambi mengine juu kwa juu. Kwa hivyo ni masala ya sisi kuchukua tahadhari. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi.